Nimepiga kambi mpaka Clouds Media, nimekutana na dadangu Shadee. Mwaka 2022 kwako umeanza vizuri sana, moja kati ya watangazaji kutoka hapa, na kuna mengi sana ya kufahamu kutoka kwake kwa mwaka huu hapa. Mambo, uko poa?
Poa poa, vipi? Poa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Nini ambacho kimeinspire muonekano huu siku ya leo? Nyekundu nyekundu naona zimetaradadi.
Ah, amna, mi napenda tu nikiamka nikiwa na mood nzuri nipendeze and amna hata kilicho ni inspire. This coat sio kwamba ni mpya, ipo kwenye kabati langu. Nimeamka tu nikajisikia tu nivae. I had some few meetings ambazo zilikuwa ni corporate and basi.
Sawa, umewahi kuja ofisini siku moja na ukakutana na comments mbaya kuhusiana na muonekano wako, zilikuwa zinazungumza nini?
Na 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 no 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 no. Haijawahi kutokea eti na yeah, nikiwa na mood nzuri basi nitapendeza sana.
Haijawahi kutokea. Wewe unapendezea kila siku.
Nikiwa na mood ya katikati kiaina tu ya, lakini sijawahi kuchukiza. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, mjengoni hapa nani anakufurahisha sana kwenye mavazi kwa upande wa watoto wa kike?
Lilian Masuka, Mami Baby, I mean all the watoto wa kike wa mjengoni wanapendeza.
Okay.
Kamshange, Amina Ally, wote.
Sawa. Tuje kwenye upande wa watoto wa kiume pia, vijana wa hapa mjengoni. Mavazi ya nani uyaelewage elewage mara zote ukiingia hapa ndani?
Sitaki maneno.
Kwa mkweli tu hii ni 2022.
Kiukweli mjengoni watu wanajitahidi sana kwenye kupendeza. We, unaambia umaridadi ficha umaskini. Sijawahi kuona mtu ambaye kidogo anachukiza chukiza. No, kila mtu atajitahidi kadri ya uwezo wake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Shadee imeanza vipi mwaka 2022? Mashabiki wanaokufuatilia wanataka kufahamu plan zako zimekaaje na uliumaliza vipi pia mwaka?
Niliumaliza, tuanze na kuumaliza, niliumaliza vizuri, haukuwa mbaya mwaka jana. I had my vacation and nikarudi, nilivyorudi nikaumwa, nikafiwa, kwa hiyo kidogo nikaanza kidogo with some, yeah, kidogo nikawa ume slow down because niliumwa one time na tonsils, then nikafiwa na bibi yangu ambaye alinilea.
Down, slow down.
Kwa kidogo kan slow down, but siwezi kusema kwamba ndo mwisho ama ndo ngoja nisikilize. No, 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 things lazima ziende. I had Bongo Star Search, red carpet. So there'll be a lot of red carpets this year. Mtaniona Shadee, Miss Rocks, Queen of red carpets, all carpets, nikiwa katika red carpets kibao sana. Na pia I'm planning to come up with my show ambayo itahusiana na red carpet, you understand? So I'm looking forward kwenye vitu kama hivyo, especially kwenye red carpet. Nataka nijikite zaidi kwenye red carpet, umeona, ili niende sawa na the queen of all carpet.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye red carpet kunatokeaga vitu vingi sana. Naamini unakiona kile ambacho kutokea hapa hapa mjengoni anakifanyaga Anderson kwenye event tofauti tofauti. Anakosoa sana mavazi. Lakini sijawahi kukisikia hicho kutoka kwako. Na watu hao ambao wanakosolewa wanapita kwenye red carpet zile zile ambazo wewe walipita kwako na tukaona pendeza na nini, lakini tunaona kunakuwa kuna kasoro fulani fulani. Inakuwaje hii?
Okay, me I don't do kwenye red carpet zangu nimeamua mimi mwenyewe niende kitofauti. Sitaki niende pale with fashion police, nimcriticize mtu, naangalia basically yule mtu kavaa sawa, hujapendeza. Nani amekuinspire huo muonekano? You understand? Kuna watu ambao watajiweka kwenye fashion police like Anderson. Umeona, he doesn't do red carpets but atafanya kwenye fashion police, huyu kavaa vizuri, hajavaa vizuri. Mimi mtu ukipita pale umevaa vizuri, nitakuuliza nani amekuinspire kuvaa hivi? Hujavaa vizuri, siwezi kuambia kwamba hujavaa vizuri kwenye red carpet. You understand? Mpaka unapita kwenye red carpet means umejiamini. So I don't want to discourage mtu mavazi yake ama tuseme nini, kumdiscourage mtu ajisikie vibaya kwa sababu apita mpaka kwenye red carpet. Kupita kwenye red carpet unajua ni kujiamini, your confidence. Sitaki kumvunja mtu confidence, yeah.
Kwenye burudani kuna matukio mengi sana ambayo umekuwa ukiyasimulia hasa kwenye kipindi chako cha Clouds E. Ni tukio gani ambalo kidogo wewe lilikupa mshtuko pia mwenyewe, japokuwa ulikuwa unalitangaza, lakini ukasema da, hili tukio limenigusa pia mimi moja kwa moja kwenye burudani?
Mama, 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 hapo unanipa mtihani because I do a lot of kutangaza burudani, siwezi takumbuka.
Matukio hapa mwishoni mwishoni kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea. Wewe tukio gani ambalo kidogo lilikupa goosebumps?
Oh my God.
Una
Matukio ni mengi, yalikuwa ni mengi sana.
moja tu.
Kwenye burudani
Tupe moja la burudani.
mimi mwenyewe nikatingishika.
Ukasema
Sijui, sidhani, kwa sababu nadhani ni kile kitu kinachotokea kisha ni vitu ambavyo vinatokea kila siku. I've been doing this for such a long time kiasi kwamba naona ni kawaida. Kwa hiyo mpaka nianze kuvitafuta tena hapo, la,
Mambo ni mengi.
mambo ni mengi.
Umezungumza kuhusiana na vocation mwishoni mwa mwaka 2021. Hongera sana kwa kuamua pia kujispoil, kutafuta moja kati ya mapumziko fulani hivi nchi za wenzetu. Hongera.
Asante sana.
Comments zilikuwa ni nyingi sana kwenye posti zako, hasa washikaji wako wa karibu ambao wengi wanakufahamu. Si unanielewa Shadee? Comments zilikuwa ni nyingi sana pale. Mimi mwenyewe ni moja kati ya watu ambao nimepita pita sana. Alafu kuna jina limetajwa tajwa sana pale nikashindwa, mwenyewe nimeshindwa kuna nini kinaendelea au ni urafiki tu baina yako wewe na Bilal ambaye anatajwa sana kwenye comment?
We koma.
Namzungumzia Shetta.
Ah, kumbe ulikuwa unamzungumzia huyo. Ah, washikaji, washikaji sana. Mimi nilikuwa hata sijui nilikuwa nazungumzia nini.
Comment hizo za
Sijaona comment gani moja hapo, nionyeshe naomba yako.
naomba niingie Instagram kwenye picha zako za vocation, kuna comments za watu nyingi sana.
Hamna.
Ngoja nimsome mmoja. Mambo ya Singapore.
Sasa yale kwa Singapore na mimi nilimuona huko.
Haran Muharan. Haya bwana, watu wana comment bwana. Haya bwana.
Hamna kitu kaa hicho, ile ni washikaji sana, wazuri tu, washikaji wazuri.
Nyinyi ni washikaji?
Maybe urafiki wetu watu wanaweza wakadhania tofauti, lakini sisi ni washikaji wazuri na there is nothing like that. Na yeye alikuwa kwengine, mimi nilikuwa Singapore, sema tu basi watu. Si unajua waja hawapendi akikuona.
Karibu huo.
Aya, ni umesafiri basi umepelekwa na mtu utakaweza kunipeleka mimi safari ni nani? Mimi najipelekaga mwenyewe, hamna mtu anaweza kanipeleka. Sio, unanielewa?
Kiona hujafikia kwenye cheche hizo.
Ah, no, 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 siwezi kusema urafiki wetu. Ah, no, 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 no bwana. Sitaki kusema kwamba eti hawezi nipeleka, hana uwezo huo, urafiki huo. Rafiki yangu yote anaweza kanipeleka. I have many friends ambao wanaweza kusema, "Yo, chukua hii offer, you can travel anywhere."
Okay.
Kwa hiyo yeye kama urafiki wetu ukizidi vizuri huko mbele mbele, akiona kwamba kuna umuhimu wa urafiki wetu wa ku extend huko, sawa, lakini kila mtu
Kuna mipaka.
mipaka ya.
Okay. Sawa. Kwa nini mtu amuhusishe huyu mtu sana kwenye page yako? Yaani kwa nini ahusishwe sana?
Wapi mbona mimi sijaona?
Kwa ulifuta hizi comment.
Mpaka cameraman amecheka.
Hizi comment kwa ulifuta hizo wewe.
Hamna, basi tu unajua, ngoja nikwambie, mimi ni mtu mmoja ambaye vitu vyangu vinakuwaga labda nikifanyaga vitu fulani hivi mtu kweli huyu ni Shadee? Ama mimi nikiwa na rafiki na mtu fulani, Shadee, urafiki wa urafiki gani? Sasa imekuwa ni muda mrefu tangia urafiki wetu mimi na yeye.
Ni vibaya lakini marafiki kuhusiana.
Wanaotuunganisha mara utasikia kwa hiyo mimi naona ni kawaida. Lakini mshikaji wangu sana, yaani hata ukimpigia simu, yani fresh tu, yani anaga noma. Au sio?
Okay, sawa. Yaani nimelielewa hili.
Yaani mshikaji, yani sasa kusema mimi siongei naye, so una urafiki, no, nitakuwa mnafiki. Ni mbeshte yangu, kukiwa kuna tatizo kikazi atanicheki, mimi nikiwa na tatizo na shirika lake nitamcheki, oa kwenye shirika ya kwenye sawa, yo help me out, such things.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni washikaji wa aina gani Shadee hawezi kuongozana nao?
Jamani.
Washikaji wa aina gani Shadee hawezi kuongozana nao?
Ah, maana nilijua ndo huyo huyo, yeah.
Nimemaliza.
Mi sichagui, sibagui.
Una standard.
If you real, we can roll. Mi ni mtu mmoja ambaye niko real. So real ones tunajuana. Real ones tunajuana.
Sawa, wale majiz.
Au sio? Kwa hiyo if you real, vibe tu litakuja lenyewe, tuta roll pamoja. But kama you're not real, hatuwezi kuvibe.
Sawa. Naomba umalize hili la mwisho kama mtoto wa kike. Tunaona zinapotokea hitilafu fulani hivi za mambo ya connection kuvuja, mnaathirika sana nyinyi watoto wa kike. Tuliona kama ilitaka kuingia mjengoni hivi, lakini hakuwa Meena Ally. Zungumza kama mtoto wa kike situation kama hizi, na una nini cha kuambia mabinti hasa wale wadogo ambao ndo kwanza wameanzaanza kuzishikashika hizi smartphone na nini, afu tuko 2022.
Hakuna kitu kibaya kama social media, na ni kitu kizuri. Yaani ni kibaya na kizuri. Social media can break your life, yani like this, ama your career like this.
So mi sina zaidi ama kuongea sana kuhusiana na watoto wa kike jinsi gani wanaweza wakajiweka sawa, lakini kikubwa ni kwamba hizi vitu za recording, it's not nice. Wawe makini sana. Kama una boyfriend yako unamwamini, hakikisha hata kama unamwamini mke wa faragha, hakikisha vitu vimezimwazimwa, hakikisha vitu tu yani vitu vimezimwa tu automatic, yeah.
Baada ya tukio na Meena Ally mlizungumza kidogo?
Jamani, Meena Ally mwacheni mwenyewe Meena Ally. She's my friend. I don't want to talk about Meena Ally.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wiki imeanza bana. Lolote la kumalizia?
Have a blessed week, a productive one. It's Miss Shade here, Miss Rocks. Emma, nikute kwenye Jua Kali, nikute kwenye Clouds ya Clouds TV kila siku Monday to Friday saa 1 kamili, and we out.